Nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, kama mtu ataweza kuyahesabu, na uzao wako utahesabika. Ni kwamba hapo kinachozungumziwa, uzao wako utahesabika. Mataifa watajua kwamba mtumishi wa Mungu fulani ambaye anaweka ama anayetembea katika ushirika mzuri na Yesu atapata uzao wake unahesabika. Kwa nini? Hebu nisikilize kwa makini, uzao wako utahesabika kivipi? Watajua kwamba nyumba ya mtumishi yule ametokea mbunge, nyumba ya mtumishi yule ametokea waziri, nyumba ya mtumishi yule ametokea rais. Uzao wako utahesabika. Kama uzao wako hautahesabika, jua kwamba kuna vitu ambavyo vimefichwa ndani yako. Lakini kwa maana Yesu amefufuka na jiwe alipo limeondolewa na kaburini hayumo, uzao wako utahesabika. Watajulikana kwamba mataifa watajua kwa mtumishi yule ambaye anamhubiri Yesu, au anayetembea na Yesu vizuri, au anayemtumikia Mungu katika roho na kweli, uzao wako utahesabika.
Ndio.
Hayo ni mafunuo.
Amina.
Watajua kwamba nyumba ya mtumishi yule kuna mbunge pale.
Amen.
Watajua nyumba ya mtu yule, kile cheo ambacho Mungu atakiachilia pale ambacho ni baraka za kimwili, atatambulisha kwa mataifa, atajua.
Eh.
Wale walikuwa wanajua amemzika Yesu, wanajua huyu hatatoka, huyu hatafufuka. Wanashangaa yuko katikati yao. Wale wanapowaza tumeshammaliza mwenzao, ndio kwanza anainuka tena na nguvu upya tena ya ajabu. Soma kitabu cha Mwanzo